Basi tunaanza shule ya Biblia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 29. Tumeisha somewa jumla ya mistari mingi iko 46 na ni mambo mengi yaliyofanyika mahali pale, na kichwa cha somo la leo kinasema kujiweka tayari kwa ajili ya utumishi. Tumesoma hiyo mistari 46 na tutakuwa tunarejelea baadhi yake, lakini sehemu kubwa ni maelezo, kwa hiyo tutakuwa tunaangalia zile hoja kubwa kubwa. Tunaona hoja kama tano hivi. Yote inahusu Musa alivyoagizwa na Mungu na bado yuko mlimani, namna ya kuandaa Haruni na wanawe. Alikuwa na watoto wanne wa kiume tushawaona. Jinsi ya kutumika katika kazi ya Mungu, katika kazi ya ukuhani. Kazi ya ukuhani ni kazi ya upatanisho, ni kazi ya nafasi ya kuhani leo nini? Tuliona kwenye masomo yaliyotangulia wiki iliyopita na wiki za nyuma kidogo. Tunaona kwamba leo hii hakuna kazi ya kuhani kimsingi. Kuhani ni mtu yeyote yule ambaye amemwamini Yesu Kristo, huhitaji mpatanishi mwingine. Moja kwa moja tunamkaribia Mungu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hakuna tunaye mpatanishi mmoja, hatuna mpatanishi mwingine isipokuwa Yesu Kristo, tukiona katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Na tukaona kwamba watu wanaotoka leo hii watu wanatafuta upatanisho kwa kwenda kwa sijui kwa padri, sijui kwa mchungaji, sijui kwa askofu, sijui kwa nabii, wanaenda mpaka wanatubu sijui dhambi zao, wanafanya nini. Hivyo vyote ni kulipungukia agano la Yesu Kristo ambalo Biblia inasema aliondoa viambaza vyote akatupa ujasiri wa kupajongea patakatifu moja kwa moja kupitia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni taswira ya mambo, na ukisoma mistari tuliyosoma hii utajifunza, utatoka na ile hoja inayosema Kristo ametukomboa na laana ya Torati. Ukiangalia vitu walivyokuwa wanavifanya kila siku, kwa mfano tumeona sehemu nyingine kwamba kila siku lazima watoe mnyama mmoja wa kondoo na jioni, kila siku milele, wamchinje. Kwanza kule kuchinja tu sio kazi rahisi. Lakini wakati wa kuwatakasa hawa wana hawa huyu Haruni na wanawe, tumeona Musa anaambiwa kwamba walete ng'ombe, walete na kondoo wawili, walete na unga na mafuta na vitu vingi. Yaani kuna taratibu nyingi kweli kweli. Sasa tukisoma hivi vitu na tukataka labda kuviishi, tutakuwa tunamkosea Mungu. Ili kwa tushaona kwamba haya masomo ya namna hii sehemu hizi zote ni picha na taswira katika Yesu Kristo. Kabla hatujaenda katika ile mistari, tuende katika kitabu cha Wakolosai, tushawahi kusoma pale, tujikumbushe Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa je, haya maneno hayana maana? Yana maana. Ni sana mtu anayejenga nyumba. Hutaishi katika msingi wala hutauona, utakuwa umefukiwa huko ndani, lakini ni msingi ni muhimu, bila msingi ile nyumba itaanguka. Kwa hiyo msingi wetu wa kuamini katika Yesu Kristo, kuokolewa katika Yesu Kristo, kumtumikia Kristo umejengwa juu ya utumishi kama huu, lakini sio tunaoishi. Hem, tusome katika Kolosai mlango wa kwanza, Kolosai 1, tusome actually twende Wakolosai mlango wa kwanza, twende mlango wa tatu. Wakolosai mlango wa tatu mstari wa 11, sehemu ya mwisho kabisa. Ule mstari mrefu, nitasoma sehemu ndogo tu. Anasema bali Kristo ni yote na katika yote. Kwamba mambo yote, tukisikia mambo ya utumishi, tukasikia mambo, tuliona jinsi Musa alivyoambiwa kwanza akatengeneza alianza na sanduku la agano, akaja kinara cha taa, akatengeneza hema ya kutania, baadaye akaja akatengeneza madhabahu. Tutakuja kuona pia kuna sehemu madhabahu nyingine ya kuja kuchomea vitu pia, naye atakuja kuitoa kutolea ubani. Hivyo vitu vyote tuliona kwamba kila kimoja kilikuwa kinatuongoza katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna watu mistari kama hii huwa haisomi kimsingi. Biblia kimsingi haisomi. Watu hawaisomi. Lakini ikitokea wakaisoma, wataisoma katika kutafuta vitu tu kama kujua mambo yaliyotokea. Hawataona maana ya hilo jambo katika maisha yetu ya Ukristo, katika Kristo, katika imani yetu kwenye Agano Jipya. Lakini tutaona kwamba karibu kila tukio, katika kila tendo, katika kila jambo tunapata ujumbe wa Kristo katika maisha yetu ya Agano Jipya.
Kwa tumeona kwamba sehemu kubwa Mungu alikuwa anasema mambo haya yalikuwa ni kivuli. Mambo haya yalikuwa ni taswira. Mambo haya yalikuwa ni nasema ni kiongozi cha kutongoza, lakini sio jambo lenyewe. Kwa hiyo tutaona Mungu akiwa anaandaa watu. Mungu anatafuta watu wanaomtumikia. Mungu hakumuumba mwanadamu. Leo hii ukitafuta labda asilimia 99 au 100 kabisa, sijui labda 99 na nukta chache nyingi. Utakuta watu hawahusiki na mambo ya utumishi wa Mungu. Hawana wanachomfanyia Mungu. Hata kule kumuomba tu peke yake. Watu wanaoendesha mambo yao kwa akili zao na mipango yao, lakini sio kwamba ni makusudi ya Mungu. Achana na zile kazi kubwa, labda kazi ya kuhubiri injili, kazi ya kupeleka injili, kazi ya kukusanyika katika kanisa, kazi ya kutenda matendo ya Kristo ya wema yanayofanana na Kristo, kuwahurumia watu wengine, kuwatendea watu wengine. Watu hawajali hivyo vitu. Lakini sio kusema mapenzi ya Mungu. Mungu hana mapenzi ya namna hiyo. Mungu anapenda watu wamtumikie, na ndipo anatuonyesha ili kusudi tuweze kumtumikia ni nini twende namna gani. Kuna watu wengine pia wanajitahidi kumtumikia Mungu lakini kwa jinsi yao wenyewe. Anaenda anafanya vitu kinyume na Biblia kwa sababu kwanza haisomi. Kwa hiyo anafikiria tu kivyake vyake kwamba anaweza nikamtumikia Mungu kwa namna hii, kwa namna hii. Anaweza akatafuta picha si ya Yesu akaibandika kwenye picha. Yesu mwenyewe hakuwahi kupigwa picha. Picha hizi sana sana unaweza kukuta zina miaka labda 30, 40, labda kama ni mingi sana 100. Lakini anachukua picha anaibandika labda juu ya mlango wake, juu ya kama na gari kwenye gari lake, labda na vyote vile anatafuta mistari anabandika sijui sehemu fulani na nini. Anadhani huo ndio utumishi. Hapana. Mungu anataka tumtumikie kwa viwango vikubwa. Hem, tuangalie tutarudi kwenye hii mistari yote, lakini twende katika kitabu cha Mathayo kwanza kusudi tujenge msingi wa kwa nini tunasoma sura kama hii. Kwa nini tusome mstari 46 ya kitabu cha Kutoka, mlango wa 29. Mistari 46 ni mingi. Hem, tuende katika kitabu cha Mathayo, tusome mlango ule wa 25, kusudi tutafute maana. Kwa nini tusome mistari yote hii, inatufundisha nini, inatufaidisha nini? Mathayo 25 mstari ule wa 14 Biblia inasema, Mathayo 25:14 anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake. Kwanza mtumwa ni mtu gani? Ni mtumishi. Mtu anayekutumikia. Watu wote duniani Mungu amewaumba ili kusudi wawe watumishi wake. Wote. Leo hii watu wanatamani wawe watumishi wa serikali lakini wasio watumishi wa Kristo. Leo hii watu wanatamani wawe watumishi wa vyovyote vile lakini mradi tu waepuke kwa watu. Hapana jamani, tujifunze kuwa watumishi wa Kristo. Anasema maana ni mfano wa mtu, Mathayo 25:14. Aliyetaka kusafiri akawaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akaweka kwao mali zake. Mstari wa 15 anasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Alipowapa zile talanta, alipowapa ile pesa, akawapa vile vipaji, akawapa ule uhai, akawaumba akaweka duniani, akawapa vitu tofauti tofauti, akasafiri. Sio kwamba aliwapa kwamba nendeni mkafanye mambo yenu, hapana. Alisema nendeni mkanizalishie. Hem, tuende tuangalie mstari ule wa 19. Yaani ni kisa kirefu lakini nimechagua tu mistari michache. Mstari wa 19 anasema baada ya siku nyingi, Yesu Kristo aliondoka miaka karibu 2000 iliyopita. Hatujui atarudi lini, lakini nadhani kama atakawia sana. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Wewe jiulize, wewe ambaye uko hapa na wewe unayetufuatilia kutoka mbali. Kristo atakapokuja kufanya hesabu na wewe na mimi, au nadhani kwamba anafanya hesabu na baadhi labda sio wote? Hapana, ni kila mtu. Akafanya hesabu nao. Tuangalie tumemfanyia nini Kristo. Na unaweza kusema sasa nitajuaje cha kumfanyia? Soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua ni nini cha kumfanyia Yesu Kristo. Kama ukiona hujajua kabisa, hemu chukua Biblia uwe unaisoma na kuizunguka mara moja kila mwaka. Humo hutazunguka mara mbili kabla hujapata majibu ya nini Kristo anataka mfanyie. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Mungu ametuumba sio kusudi tujitumikie, hapana. Leo hii watu wanajitumikia. Kabisa. Watu wanatumikia wapenzi wao.
Unaweza kukuta kuna vijana yuko hapo anafanya kazi ili kusudi amfurahishe mpenzi wake tu basi. Unaweza kumtafuta kuna ukakuta ni binti mpaka wengine wanatafuta pesa ili kusudi atunze sijui amfurahishe kijana wake. Bora basi watumikia hata watu wa Mungu basi. Ni watu ngapi ambao wanaitumikia nyumba ya Mungu? Lakini mapenzi ya Mungu ni kusudi tumtumikie. Inawezekana hujawa tayari kumtumikia leo. Inawezekana hujajua, inawezekana moyo umepinda na nini, lakini ni vizuri utengeneze ule moyo. Maadamu bado itwapo leo, maadamu bado tuko hai, tuendelee. Anasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Usifanye migumu mioyo yenu. Mungu anasema tusikilize. Tusikilize maadamu itwapo leo. Sasa tuangalie hili somo linatuonyesha namna ya maandalizi katika utumishi. Sio sehemu hii peke yake. Biblia inatuambia mara nyingi sehemu tofauti tofauti jinsi ya kumtumikia Mungu, lakini sehemu mojawapo ni hii. Hem tuangalie baadhi ya mambo ambayo yameelezwa katika utumishi mahali hapa. Hem twende katika zile hoja. Twende katika zile hoja. Hoja ya kwanza inasema maandalizi ya utumishi. Kichwa cha somo kinasema maandalizi ya utumishi katika Kristo, katika kazi ya Mungu. Kichwa cha somo kinasema maandalizi ya utumishi. Sio kwamba leo hii kitu chochote kile kizuri unachoweza kukifanya lazima ukifanyie maandalizi. Leo hii mtu aweza kaingia katika ajira yoyote ile ya maana, kutumikia watu, kutumikia serikali, kutumikia makampuni binafsi. Lazima uandaliwe, ufundishwe. Zile kazi watu wengine wanakaa katika masomo labda miaka 7, miaka 5. Kuna wengine wanasoma mpaka wanazeekea huko huko, wanatafuta namna ya kujiandaa katika utumishi. Wengine huwa hawatumiki tu, wanakuwa ni wanafunzi wa milele wa kudumu wasiomaliza. Lakini kazi ya Mungu, mtu yoyote akiamka tu yoyote ile anaweza kufanya chochote kile kana kwamba Mungu hana utaratibu. Hana. Sasa tuangalie ni mambo gani ambayo Mungu anayaainisha katika mlango wa 29 ya kuandaa kazi ya utumishi. Kitu cha kwanza, ili kusudi mtu awe tayari kwa ajili ya utumishi, anahitaji kuokolewa, anahitaji wokovu. Leo hii kuna makundi makubwa ya watu wanaitwa watumishi wa Mungu, watu wanaomwimbia Mungu, watu wanaohubiri Injili, watu ambao sijui ni wa maaskofu, mavyeo vingi vingi vingi. Wao wenyewe hawajaokolewa. Hawana wokovu. Maana ya wokovu ya kwenye Biblia ni watu wa dini ndio, lakini hawajaokoka. Twende kwenye mstari wa twende kwenye Kutoka 29, tusome ile mistari. Mistari ya kwanza na kuendelea 1 mpaka 3 pale anaongelea maandalizi ya kuleta wanyama wale na nini. Tuanzie mstari wa 4, akichukua ng'ombe, mbuzi, ng'ombe na kondoo wawili. Mstari wa 4 anasema kisha mlete Haruni na wanawe hata mlangoni pa hema ya kutania uwaoshe kwa maji. Hem tuanzie mstari wa kwanza. Turudi nyuma. Anasema nawe uwafanyie jambo hili ili kuwatakasa wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Unaona kwamba Mungu yuko anaandaa watu wamfanyie kazi. Na tumeona kwamba kila Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo anapata upako au cheo au kazi ya ukuhani. Tuliona katika Ufunuo, tuliona katika kitabu cha nyaraka za Petro zote mbili, Mungu anasema ametufanya makuhani, tena akasema makuhani na wafalme, kwamba hatuhitaji kuhani mwingine. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kila mtu amepewa kazi ya kufanya, tumepewa talanta tofauti tofauti, lakini ili kusudi tuweze kutumika unaona kwamba Mungu anasema emu wachukue sasa uandae. Tuangalie anavyoandaa. Mstari wa 4 kwa mfano, tutoka mstari michache, anasema kisha mlete Haruni na wanao hata mlangoni pa hema ya kutania ukawaoshe kwa maji. Kwanza kuwaosha kwa maji, unaona kwamba hao watu walikuwa kwani hawaogi nyumbani kwao? Walikuwa wanaoga. Lakini unaona kwamba ni taswira, ni kitu fulani kina ujumbe nyuma yake. Kama walikuwa wanaoga kila siku, kwa nini uje waogeshe pale? Kwa hiyo ni taswira kwamba hao watu wanaoshwa, wanatakaswa. Na hakuna mtu anaweza kuoshwa akatakaswa katika Kristo bila wokovu. Utakaso wa kwanza tunaopata ni utakaso wa rohoni. Mungu anafanya kazi na mwanadamu sehemu kubwa mbili. Sehemu ya rohoni ni wokovu.
Kwa jinsi ya neno la Yesu Kristo, kwa jinsi ya Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anakuwa ni muhuri katika roho wa mwanadamu. Lakini kuna Mungu anafanya kazi pia na wanadamu katika miili yetu. Tutaona baadaye humu katikati kwenye sura ya leo Mungu anataka watakaswe masikio, wanapakwa damu kwenye sikio la kulia. Mungu anatafuta masikio yetu. Huwezi kumtumikia Mungu bila kumsikia. Leo hii watu wanataka kwenda kumsikia Mungu, kumtumikia Mungu, hawajafungua masikio yao kusikia Mungu anasema nini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema nini katika kitabu cha labda Wafalme wa kwanza na wa pili. Mungu anasema, wanaenda tu wanaanza kuvaa visuti suti na kucheza cheza na kushika vipaza sauti na kuchonga na kuanza kumtumikia Mungu. Sio sahihi. Na ndiyo sababu Ukristo wa leo ni sawa na mtu utoke hapa wachukue labda vijana 2000 waingize kwenye kazi wakafanya kazi hospitali, hajawahi kusomea ule udaktari kwa mfano, ule unesi kwa mfano, ile maabara kwa mfano. Lazima waandaliwe. Sasa tunaona Mungu anawaandaa na maandalizi mojawapo tunayoona ni kuwaosha, ni kuwatakasa. Biblia inasema tunaoshwa na kutakaswa katika damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na tunaoshwa tunaanza tunaoshwa moyoni kwa wokovu. Tuendelee mbele kidogo, tusome mstari wa 5, anasema hivi. Kisha twaa hayo mavazi ya kumvika Haruni, ile kanzu na joho ya naivera na naivera na kifuko cha kifuani ambacho tuliona ni diri. Lugha nyingine ya kifuko cha kifuani ilikuwa ndo diri, ile inaitwa diri ya haki. Na kumfunga kwa huo mshipi wa naivera uliokuwa kwa ustadi na mvika. Ina maana yake pia. Unataka kuniambia kwamba Haruni alikuwa havai huko nyuma? Lakini anavalishwa mavazi ya utumishi. Biblia inasema Bwana ametuvalisha. Tuliona habari za mavazi ya utumishi unaona kwenye mlango uliopita. Bwana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 anasema Bwana amenivalisha mavazi ya haki. Na Biblia inasema pia katika Isaya 64:6 anasema mavazi matendo yetu, maisha yetu, usafi wetu sisi ni sawa na vazi iliyotiwa unajisi, iliyochafuka. Kwa hiyo lazima tuvalishwe mavazi sio mavazi tuliyotoka nayo nyumbani, hapa ni mavazi yaliyotoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio sababu alikuwa anavalishwa hivi. Na yote tuliona kwamba ni vazi la utukufu. Kwa sababu tuliona kuna mtu kwenye Mathayo 22 vile vile. Mathayo 22. Tuliona kuna mtu aliitwa katika hivi nilikuwa pale nilikuwa nasoma Mathayo 25. Sasa ni 22. Tuliona kuna mtu aliingia katika harusi ya mwana-kondoo bila kuvaa vazi la harusi. Hakuwa uchi. Alikuwa amevaa mavazi lakini hayakuwa mavazi ya Kristo. Ile harusi mwenye naye alikuwa ni Kristo. Leo hii watu wanataka kwenda kwa Kristo kwa namna zao, kwa mavazi yao, kwa kauli zao. Leo hii watu wanafundisha nini kwenye Biblia, kwenye makusanyiko ya imani ya dini? Wanafundisha nini? Saikolojia? Wanafundisha historia, wanafundisha siasa, wanafundisha falsafa, wanafundisha vyote vile vitu vingi, lakini vyote wanafundisha mambo ya motivation, kutiana moyo. Hebu waambie kwamba kuna kitabu kinaitwa Isaya kina milango 66. Sehemu nyingine nasema watu hawa wananiabudu bure kwa vinywa vyao, mioyo yao iko mbali nami. Hiyo sehemu hawezi kusoma kwa sababu sio hawana masikio ya kusikia. Sasa ndio matokeo tunaona Ukristo leo umekuwa takataka. Jamani, kitu kinachofanya sasa hivi watu wabaki kuwa wanaitwa Wakristo kimsingi ni zile desturi, ile mila na desturi. Lakini ukitafuta thamani ya Ukristo wao, Ukristo wa wanadamu walio wengi haipo. Kama Mkristo ndiyo muongo wa kwanza, ndiyo mwenye chuki, ndiyo mgomvi, ndiyo mtukanaji, ndiyo mwenye vitu vyote vichafu. Sasa anapoteza miaka 30 40 akiwa anaenda kanisani na kuchoka miguu yake angepumzika. Kwa hiyo tunaona kwamba utumishi lazima ni mara mia, nilikuwa natoa mfano wa watu ambao wanafanya kazi hospitali. Ni mara mia uwe na watano wanaofanya kazi wanayojua kuliko kuwa na 50,000 wasiojua chochote. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaandaa watu kwa ajili ya utumishi. Maandalizi ya kwanza ni waokolewe. Leo hii nimeshasema kuna makanisa makubwa hata neno wokovu wanalikataa.
Hawataki.
Hawataki, wanasema wokovu haupo.
Lakini wana dini. Lakini ndio wanaungamisha watu dhambi. Wanawabatiza. Ubatizo nao wa kujitengenezea. Sio waliobatizwa Kristo. Kristo aliingia kwenye maji, si ndio? Hao watu wanaobatizwa kwenye maji kama Kristo. Sasa basi watakuwa na Kristo mwingine ambayo sio yule ambaye wanamsema wanamfuata. By the way, hawatumii hata kitabu cha Kristo. Kwa hiyo ndio sababu tuje hapa kujifunza yote haya. Ndio sababu. Hebu tuendelee, tusome mstari ule wa 10. Kwa hiyo taswira ya wokovu ni nini? Ni kuoshwa kwa maji. Taswira ya wokovu ni nini? Ni kuvalishwa mavazi mapya, mavazi ya haki. Taswira ya wokovu nyingine iko mbele kwenye mstari wa 10. Twende pale kwenye Kutoka 29. Na nitakuja baadaye kama kufupisha au kutoa muhtasari wa ule mlango, nini kilikuwa kinafanyika kwenye mlango wa 29, lakini tuchague baadhi ya mistari. Baadaye nitatoa taswira kubwa ya mlango wa 29 inachosema. Mstari wa 10 anasema kisha utamleta huyo ng'ombe mbele ya hema ya kukutania, na Haruni na wanawe wataweka mikono yao juu ya kichwa cha ng'ombe huyo. Anasema kisha utamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Mstari wa 12. Kisha twaa baadhi ya damu ya ng'ombe uitie katika pembe ya madhabahu na kidole chako na kuimimina damu yao yote chini ya madhabahu. Hapa tunaona damu, muda wote unaposikia habari za damu unaongelea taswira ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna damu inahusika. Utumishi wetu umejengwa juu ya damu ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo tunaipataje? Anasema mtu asiyekula na kunywa damu yangu hata kuwa na uzima milele. Anasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 6. Tukagundua kwamba huwezi pia kuchukua damu ukainywa. Itakuwa sasa ni kama mla watu wala nyama yake. Ni neno la Yesu Kristo ambalo linaingia. Kwa sababu ukisoma kwenye mlango ule wa 6 anaongelea damu na nyama na chakula kilichoshuka kutoka mbinguni na nini na nini, lakini anasema ni kuamini. Inatoka kwa hivyo vitu vyote. Leo hii watu hao hao. Kwa Biblia inasema, ngoja nitangulie kuambia. Inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 13. Anasema mtu mwenye tabia ya asili asiyezaliwa mara ya pili, asiyokoka, hawezi akaelewa mambo ya neno la Mungu. Kwa hiyo hata ile wanayoita sijui ni Ekaristi, sijui damu ya nini, madini dini yana hivyo vitu vingi. Bado ile nayo ni taswira. Mzao wa mzabibu ni taswira, mikate sio bado ni taswira, lakini kitu halisi ni nini? Ni neno la Yesu Kristo linaookoa. Ndicho kitu halisi. Ile damu ya mzabibu tukifa tutaiacha hapa duniani, itaoza, itapotea. Ile mikate sio tu chachu vile vile bado ni taswira. Lakini wanakwambia wakiila ndo wanasema oh, si ndo wameokoka, si kufanya nini. Na wanafanya kila siku, kila wiki, kila wakati. Ni maneno tu ya upotevu. Hiyo ni reflection au ni uthibitisho kwamba mtu asiye na roho wa Mungu, asiyeokolewa kwa neno la Yesu Kristo, hawezi kaelewa mambo ya roho wa Mungu ambayo ni neno la Mungu. Biblia inasema Biblia hii iliandikwa na wanadamu kama walivyovuviwa na roho wa Mungu. Mungu alitumia vyombo vyao, mikono yao, vinywa vyao kuiandika, lakini kazi ya Mungu na ufahamu na uelewa hao mambo lazima utoke kwa Mungu, lazima utoke kwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu kwa jinsi ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo aliyetangulia ni nani pale? Ni Kristo. Akafungua njia ili kusudi Roho wa Mungu ambaye ndio ukamilifu na Kristo mwenyewe aingie. Amina. Kwa hiyo unaona kwamba kuna uhusiano kati ya damu, kuna uhusiano kati ya neno, kuamini, wokovu na vyote ndivyo tunaviona katika mlango huu wa leo. Hebu tusome mstari wa 16. Anasema hivi. Mlango wa 29 Kutoka 29 mstari wa 16 anasema kisha utamchinja huyo kondoo mume na kuitoa damu yake na kuinyunyiza katika madhabahu kuzunguka kando kando. Unaona kuna mnyama mwingine kondoo pale tunaona ng'ombe. Damu inatakasa yale madhabahu. Leo hii nini kinatakasa madhabahu ya Mungu?
Sio hizi mbao, sio mavazi, sio nini, hapana. Mavazi inashughulika na mambo ya mwili na nini. Ni lile neno la Yesu Kristo. Ni yule Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Mungu ambayo kimsingi ndiyo vita ya dunia hii. Walimwengu wanaweza kukubaliana vitu vyote kirahisi vyote tu, lakini vitu ambavyo hakubali ni mwanzo mpaka ufunuo. Hapo ukimpata mtu anayekubaliana na mwanzo mpaka ufunuo, ukamuona kabisa, ukamuona mmoja wapo, kwanza mpe mkono umshukuru. Alafu umshukuru Mungu kwa niaba yake. Huwapati. Utampata anayeamini Zaburi ya 23. Unaweza kumpata anayeamini sijui watu wangu sijui wanapotea kwa kusema vipi maneno vipi, lakini tafuta ile mistari kuanzia mwanzo mpaka mwisho ile yote upate. Sio wengi kabisa. Sio wengi. Na haya maneno ninayosema sijawahesabu, lakini hakuna anaweza kuyapinga. Kwa sababu ni kweli iliyokamilika. Iliyokamilika. Sasa nakuomba na wewe ambaye unasikiliza ulioko hapa na anayetokea mbali, tusiwe watu wanaopotea. Haya maneno ya Mungu tuyakubali. By the way, Mkristo anayekaa kanisani kwa muda mwaka mzima, kwenye kanisa la kweli kama hapa tunavyohubiri, mwaka mzima anasikia neno la Mungu. Hapa watu tunahubiri karibu mahubiri masomo matatu. Ibada na shule za Biblia na nini kila wiki. Kwa muda kwa mwaka ni kama huwa tunapata masomo kama 150. Tukusa vitu mbalimbali, vitabu mbalimbali na nini na nini. Mtu anaweza kukaa mwaka mzima alafu bado akawa maneno ya Mungu yamegoma kuingia, na kama anaichukia Biblia. Watu wengi wanaichukia Biblia kimsingi, si ndio? Hata akiwa anaisoma ili kusudi tu aepuke kujisikia na hukumu. Lakini ukakuta hana mvuto na ile neno la Mungu, macho yake hayadondoki pale kwa furaha na nini. Huyo mtu ana shida. Ana shida kabisa. Ni sana uchukue mtoto wako umpeleke shule amalize darasa la kwanza hajajua herufi mbili tatu. Ujue huyo mtoto anaweza kumaliza la saba bila kujua kusoma na kuandika milele. Kwa hiyo lakini watu wengi pia wanashindwa kumjua Kristo, kujua kweli yake kwa sababu hawahubiriwi. Sasa unatoka hapa mnakaa pale mnashinda mnarusha vitambaa. Mnashinda mnazunguka kanisani mnakimbia kimbia mchaka mchaka. Leo hii makanisa yamejaa wakimbia mchaka mchaka. Na watu wengi wanapenda hiyo. Nani ambao wanapenda mle mchaka mchaka? Nani alishawahi kukimbia jamii ya michaka mchaka kwenye makanisa kanisa? Yesu nini nini? Mimi nishakimbia. Lakini wale wengi wanapenda hiyo. Hebu nionyeshe Kristo akiwa anakimbiza watu mchaka mchaka. Lakini tunaona Kristo akikaa chini na wanafunzi wakikaa chini na kuanza kuwafundisha na kuanza kuwahubiri. Wakati mwingine wa kuwaonya. Na kadhalika. Yeye anasema, tusome mstari wa 21. Anasema hivi: kisha twaa katika hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika hayo mafuta ya kutiwa na kumnyunyizia Haruni juu ya mavazi yake na wanawe na mavazi yao pamoja naye atatakaswa na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye. Kuna mafuta. Mafuta ni taswira ya Roho Mtakatifu. Ambaye anapatikana kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya neno la Mungu. Biblia inasema katika Zaburi, nishawahi kusoma hii mstari, Zaburi ya 138 mstari wa pili. Anasema Bwana amelinua juu sana neno lake zaidi ya kuliko jina lake. Mungu anafanya kazi. Mungu aliumba dunia hii kwa neno. Kwa hiyo tunaona kwamba neno lake ndilo ule, hata ukichukua madebe ya mafuta ukapaka watu, kama hakuna. Leo hii kuna watu wanaogelea kwenye mafuta, wanakanyaga kwenye mafuta, wanafia humo. Wanakuambia ni Roho Mtakatifu. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo lakini tuangalie mafuta yanayoongelewa hapa ni nini. Tusome leo mstari wa 21 tena, nasema hivi: kisha toa katika hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika hayo mafuta ya kuchotona, anawapaka kwa damu ya Yesu Kristo, anawapaka kwa mafuta. Tushaona damu ya Yesu Kristo, huhitaji kujiuliza mara mbili mbili. Damu ya mnyama taswira yake ni damu ya Yesu Kristo. Na tuangalie katika mafuta. Tuende katika kitabu cha Samuel wa kwanza. Mistari kama hii inakusaidia wewe Kristo Kuondoa mashaka mashaka ya vitu fulani fulani au mafundisho ya uongo uongo ambayo yanaweza kawa yanakufanya usieleweelewe. Na ukiwa una jambo linalokutatiza tatiza au kwa unalielewa nusu nusu, huwezi kukua katika hii. Hem tusome katika Samueli wa kwanza mlango wa 16, tusome mstari ule wa 10 na 3. Samueli wa kwanza 16. Daudi akipakwa mafuta. Mtu angalie mtu anapopakwa mafuta ni nini kinakuwa kina. Tumeona kwamba Haruni anaenda kupakwa damu na mafuta, si ndio? Mtu angalie damu ikiwa ni Yesu Kristo na mafuta ikiwa ni nini? Tusome mstari wa 13 anasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya nduguze na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Huyu mtu anaokoka. Amempata Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa huwezi unaona kwamba hawa watu wana wa Haruni na Haruni mwenyewe walikuwa wanamtumikia Mungu, maana wametoka Israeli, wametoka Misri wakiwa wanatumika hawa. Walikuwa wamefanya kazi, lakini wanapoenda sasa katika ule utumishi wa ukuhani, ule utumishi wa patakatifu ambayo sisi tunafanya kazi katika utumishi wa ukuhani wa patakatifu, sio ule utumishi tu wa kwa mfano mtu anaweza akaenda akafanya kazi ya utumishi akajenga hata kanisa wala asisalie humo. Najua watu walienda akajenga makanisa alafu asali humo tu. Hiyo sio, huu ni utumishi ambao haujapakwa mafuta huo. Na hautoshi kumpeleka mtu mbinguni. Ila huu ukijengwa juu ya wokovu ni unaongeza, unaleta nini? Unaleta thawabu. Unaleta thawabu, unalipwa. Hem tusome. Tumeona kwamba sasa Daudi anapakwa mafuta na Samuel, Nabii Samuel, Roho wa Mungu anakuja juu yake. Ni taswira pia ya picha. Hiyo ni taswira bado. Hiyo bado ni taswira. Unajua kitu ambacho sio taswira ni nini? Ni neno la Mungu. Hilo sio taswira. Ndio sababu ubatizo ni taswira. Yale maji ni taswira. Ule mkate tunaokula meza ya Bwana ni taswira. Ile zao la mzabibu ni taswira. Mavazi haya wanayovaa ni taswira. Kitu ambacho tunacho sasa hivi ambacho sio taswira ni neno la Mungu. Ndiyo Roho wa Mungu, ndiyo Kristo na ndiyo adui wa dunia. Ndiyo adui wa Ukristo. Ndiyo adui wa Ukristo mkubwa. Watu watapenda waende makanisani wafanye chochote kile, vitu vingi watavifanya, hata kama ni leo nilikuwa naangalia kuna mtu mmoja sio anaitwa Zumaridi sio aliyekamatwa. Watu wako tayari kwenda kumuinamia wakamwabudu. Lakini kukaa kwenye viti kama mlivyokaa hapo wakasikia neno la Mungu liwa, hata kama litakuwa labda ni kuwakemea wakati mwingine kuwaonya, bado ni kazi ngumu. Ni yuko radhi ainame apige magoti aiweke viwiko chini ainame anamwabudu mwanadamu. Hatari sana. Ile video nitaonyesha. Nitaonyesha leo, nitaonyesha Jumapili. Watu wanainama chini wanamwabudu mwanadamu na kisura chake. Wengi. Wengi kabisa. Tusome sehemu chache chache, muda umeenda sana. Lakini tusome sehemu, twende katika kitabu cha Ibrania mlango wa 10. Unapokuwa unasoma hivi vitabu vya Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, hizo sehemu tatu, hivi vitabu vinne unavisoma sambamba na Waebrania. Anakuwa anavifafanua maana yake nini. Sasa watu wengi hawajui kuunganisha hivyo vitu. Yeye anaweza kaenda pale wakajifunza sijui hema ina vipimo gani na nini. Wakaishia hapo. Sijui kinara cha taa, kina sijui kina nini, kingine kina taa 7, kingine kina taa 10, tofauti yake ni nini? Wakabaki humo humo, wanapoteza kabisa. Kama hatutagundua kwamba taa ni nuru ya Yesu Kristo. Kama hatutaelewa kwamba mafuta ni Roho Mtakatifu wa Mungu na anapatikana kwa vipi? Kwa jinsi ya neno la Mungu, tutakuwa tunapoteza muda. Ibrania mlango ule wa 10 mstari wa 4 anasema hivi. Kitabu cha Waebrania mlango wa 10 Biblia inasema hivi. Kwa tunaona kwamba Mungu anamwambia Haruni, anamwambia Musa katika kuandaa kina Haruni waende na nini? Na wanyama wachinje na damu na nini na nini wanafanya. Lakini hem tuangalie mlango wa 10 wa Ibrania mstari wa 4 Biblia inasema maana haiwezekani damu ya mafahali. Fahali ni nini? Ndio yule ng'ombe yule. Na mbuzi kuondoa dhambi. Leo hii Naweza nikaenda katika yote, ngoja niishie hapa. Hem, tuende katika Ibrania 10. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo ilikuwa haiondoi dhambi. Kwa lugha nyingine ilikuwa, je, kwa nini ilikuwa inafanyika wakati haisaidii, haiondoi dhambi? Maana yake ilikuwa taswira. Ilikuwa picha. Kitu halisi yenyewe kilikuwa hakijaja na hatimaye kikaja. Tuna neno lote la Mungu. Mungu anasema usiongeze wala kupunguza. Leo hii watu wanatafuta vitu vingi, wanatafuta ndoto, wanatafuta Mungu aongee nao katika vitu mbalimbali, lakini hawaamini katika neno lililokamilika na Yesu Kristo. Yesu mara zote alikuwa anasema imeandikwaje? Imeandikwa. Leo watu hawataki kilichoandikwa, wanataka walichokiota. Nadanganya. Ndivyo ilivyo. Wanatafuta, ukiwaambia imeandikwa hataki, anataka nimeona hapa katikati, nimeambiwa, nimeonyeshwa, nimefanya ni anasema wanawapeni hadaa za mioyo yao. Ni hadaa za mioyo. Hadaa ni uongo. Mstari wa 11, Ibrania 10, mstari wa 11 anasema na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa hiyo unaona kwamba dhambi ilikuwa inaondolewa na kwa njia nyingine ambayo ni Yesu Kristo. Mstari wa 12, Ibrania 10 anaifafanua anasema hivi. Mstari wa 12 anasema lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Ukisoma zaidi hapo atakwambia kwamba sasa hicho kilikuwa kitu kamili. Anasema mara wale wanyama walikuwa wanafanya kila siku kila siku. Maana yake kama kitu kinafanyika kila siku ni sana kwamba labda wewe unakunywa tu dawa kila siku kila siku. Maana yake utakuwa sasa huponi sasa. Lakini anasema Yesu Kristo akisha tunapopakwa kwa damu yake mara moja. Na ndio sababu wokovu ni wa milele. Ni mara hii moja. Mtu anaweza akahubiriwa injili mara 20, mara 30, lakini ile itakayoingia na kumuokoa ni moja katika zile. Kwa hiyo tunaona kwamba ili kusudi tumtumikie Mungu lazima tuwe tumeandaliwa katika wokovu, katika mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo ni neno la Mungu. Hoja ya pili, kuna vitu vingi sana naomba nisome vinavyo hoja nyingine. Ili kumtumikia Mungu tumeona upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimeshagusa hoja kadhaa kadhaa. Twende katika kitabu cha, kabla hatuende kwenye hoja ya pili, kuna hoja moja ambayo hii hoja ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu leo kuna makanisa yanajiita makanisa, yani jina lao lote imejengwa juu ya neno Roho Mtakatifu, Pentecost. Kana kwamba amemchukua Mungu akamkata vipande vitatu, Roho Yesu kaa huku, Mungu Baba kaa huku, sisi tunashughulika na huyu mmoja. Unajua kwa nini wamejificha nyuma ya huyu anaitwa Roho Mtakatifu? Ili kusudi wapate sehemu ya kupitisha uongo wao. Wakwambia Roho ameniambia leo usiku. Kwa nini usiseme Mungu amesema nini katika kitabu cha Yeremia? So watu wataona, watagundua unadanganya. Lakini mimi nikija nikamwambia watu wote leo Mungu ameniambia wewe, Mungu ameniambia hivi na hivi na hivi. Ni maneno ya hadaa. Yeremia anasema agano Biblia yote inasema. Hem, tusome katika kitabu cha Mika mlango wa 3 mstari ule wa 8, Biblia inasema. Tuguse tu ni sio fundisho kuu kwa leo, lakini si vibaya tukaliangalia. Biblia inasema mstari wa 8 Mika 3 anasema bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Mtu aliyejaa roho wa kweli wa Mungu ni huyu unayemsikia Mika. Alikuwa ametoka kusema kwamba manabii wanawadanganya, wanawapa hadaza mioyo, wanaambia kuna amani wakati hakuna amani. Leo hii watu wamekuwa wanafundishana amani. Naamini hata Ukraine wanapopigana manabii wa uongo watakuwa wanaambia amani, amani. Lakini wakishagundua mambo yameharibika huwa anabadilisha somo. Ukishagundua? Sasa watanikamata moja kwa moja. Anaweza katoka pale akakwambia sasa Mungu anaenda kuwafufua wote waliokwisha kufa. Nani? Anabadilisha somo. Ndio kazi ya shetani. Sasa hivi masomo ya amani labda kwa sababu siwasikilizi sana. Wameanza kupungua tangu corona iingie. Alafu tukawa tumepata misiba hapa katikati na nini, kuonekana kama kuna tabu zilikuwa zinapita zinatuandama na sasa na mambo ya vita na nini na nini, hilo somo limepungua nguvu, limeingia sasa la matumaini, Mungu anakwenda kuwafufua wote na nini. Ni vitu vya ajabu ajabu.
Labda niulize kidogo. Leo hii mtu tunaona Mungu anavyomwandaa mtu anaenda kutumika mahali patakatifu pake kwenye madhabahu yake, ambapo tuliona ni kwenye utumishi wote. Sina maana kuhubiri, kupeleka injili, kumwimbia Mungu. Tunataka tumwimbie Mungu katika roho pia. Tufanye hivi. Leo hii watu wanamwimbia Mungu katika mwili. Ni kupiga ndombolo na kuruka na kudansi na kupiga sarakasi na kufanya nini? Na kadhalika. Lakini wewe niulize, leo hii ukikutana na mhubiri wa injili, ukasikia fulani ni mhubiri wa injili, taswira unayoipata hata kama hujamuona katika macho ya dunia leo ni mtu wa namna gani? Najua labda ulikuwa hujajiandaa, mimi ngoja nijibu. Ni mtu ambaye hana tofauti sana, anafanana na wale MC wa kwenye maharusi, ndio sio? Anayependa vipaza sauti, aliyechonga aliyenyoa nywele zake na wakati mwingine akapiga na kamstari na ikiwezekana ataweka na vicheni, alafu kama ni kinguo kitakuwa na viubapa fulani, vitu vya ajabu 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 ajabu. Anayefanana moja kwa moja na mshereheshaji wa mwili. Na naweza kusema haya mambo mara nyingi. Wewe tuishie hapo. Lakini Mika hayuko hivyo. Sikiliza Mika alikuwaje? Uniambie kama alikuwa ndo huyo MC. Mika anasema bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uwezo. Nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Huyo sio MC pilipili. Huyu ni mhubiri. Huyo hatakubalika kwanza. Kwa macho ya dunia hatakubalika. Twende kwenye hoja. Tumepata hoja za kuoshwa na kutakaswa, kupakwa damu, kupakwa mafuta Roho wa Bwana na sehemu nyingi nyingine ningeweza kwenda. Twende kwenye hoja nyingine kusudi tuelekee kumaliza. Ili kuwa tayari kwa ajili ya utumishi unatakiwa sasa, hapa ndo pagumu sasa. Ya mengine yote unaweza kufanya fanya. Kuokolewa unaweza kuokoa. Unatakiwa uwe tayari kuteketea, kuchomwa. Tuwe tayari kuteketea. Yaani tuwe tayari kusema kama Yohana Mbatizaji alisema, mimi nataka nishuke ili Kristo ainuke. Nishuke Kristo aongezeke. Nipungue Kristo aongezeke. Mtumishi wa kweli leo hii mtu anataka aende katika utumishi ili kusudi ainuke yeye. Ndiyo sio? Anataka kwenda kuimba ili kusudi awe maarufu yeye. Alafu atakudanganya kwamba anataka awe maarufu, anakuambia nataka Yesu ndo awe maarufu, anakuwa anakudanganya. Anakuwa anakudanganya. Tunaweza kuchagua kudanganywa, lakini nadhani tutakuwa tumechagua njia ya hasara. Kwa hiyo ili kusudi tuweze kutumika ilivyo sawa sawa, tuwe tayari kuteketea. Ili kusudi taa iwake. Mafuta yanateketea yateketee. Utambi ule unaweza kuweka utambi mrefu sana baadaye ukajikuta kwamba umeisha, yani hata haufiki kwenye mafuta kwa sababu ushaungua, lakini ndipo nuru inapopatikana. Leo hii lazima tuwe tayari kuteketea ili kusudi nuru ya Kristo inuke. Msome katika, tuangalie uteketeaji uko wapi pale. Anasema katika kitabu cha Kutoka tu pale Kutoka 29. Nikimaliza hii hoja mnikumbushe nitaje ufupisho wa ule mlango wa 29 wote kusudi hata ambaye hajausoma aweze kukumbuka tu. Kutoka 29:14 anasema hivi. Kutoka 29:10 anasema, lakini nyama yake huyo ng'ombe na ngozi yake, hiyo ni mwili, na ngozi yake na mavi yake utayachoma kwa moto nje ya marago, ni sadaka kwa ajili ya dhambi. Tu huko ni kuunguzwa huko. Wewe unadhani vilikuwa vinachoma tu kwa sababu vinatakiwa vichome? Kwa sababu nyama yenyewe nyama singeliwa, lakini nasema nyama ichome. Lazima tuwe tayari kuchoma miili yetu. Lazima tuwe tayari kuichoma kwa jua tutoke jasho. Kwa mfano, siku ukipeleka injili, unaweza kupanda mlima mpaka kwa jua unasema hivi nimekuja kufanya nini? Tuwe tayari kuteketea. Tunaona kwa nini Mungu ameweka neno la kuchoma vitu humu ndani na amevirudia sehemu nyingi nyingine, sina muda tu wa kwenda pale. Nenda kasome ile sura. Tusome Tusome sehemu kadhaa katika kitabu cha Luka. Jamani, hii hoja ni kubwa lakini nitagusa mistari michache tu kwenye Luka peke yake. Peke yake. Hem, tuende kwenye Luka mlango ule wa 14:26. Luka 14, hem tuanzie Luka. Okay, twende 14 hapa. Luka 14:26 anasema. Usichoke kujifunza maneno ya Mungu eh. Inasema kama mtu anasema Luka 14, hii ndio ile mistari ambayo ukiwasomea Wakristo 100 wote 100 watachukizwa. 99 ni wachache, 100 watachukizwa. Labda 1000 mmoja atafurahi. Labda wewe utafurahi ulioko hapa. Anasema mstari wa 26 anasema Yesu akisema mwenye kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na naamu hata nafsi yake mwenyewe hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Je, mtu anaweza kama mtumishi wa Mungu bila kuwa mwanafunzi wa Yesu? Sasa ili kusudi je, ni wangapi ambao wako tayari kufanya hivi vitu? So, mpaka uwe mtu unaweza ukawa ukafanya kazi labda ya tiba kama hujao mwanafunzi wa tiba. Lazima utadanganya. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anamdai huyu mtu anateketea huyu. Yuko tayari kutofautiana na mkewe na mmewe na watoto wake. Na akatofautiana hata na nafsi yake. Yuko tayari kupoteza hobi zake. Akapoteza mpira, akapoteza ulevi, akapoteza uasherati na uchafu, akapoteza marafiki. Hem tuulize, nani ananiambia kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa na marafiki wengi sana? Sidhani kama alikuwa nao. Nani anadhani Paulo alikuwa nao, lakini marafiki wa Paulo wale akina Akila na Priscilla na akina Erasto wako wengi wale wote wale. Kwenye Wakorinto, kwenye Agano Jipya wote. Wale urafiki wao ulikuwa umetokana na Injili tu. Lakini hakuwa na marafiki wa dunia. Huyo mtu tunaona kuna taswira ya kuteketea, ya kupotea, ya kupotea, ya kupoteza. Biblia inasema mtu atakaye, sitaisoma hiyo mstari kwa hiyo nitaisema tu hapa. Mtu ambaye atataka kuiokoa nafsi yake kwanza ataiangamiza kwa ajili ya Kristo. Na yeyote ambaye atataka ataiangamiza akili yake kwa ajili ya Kristo ndiye atakayesalimisha. Kristo alisema hajasema? Je, umeshawahi kufikiria kwamba kuna siku nataka nije niangamize nafsi yangu kwa ajili ya Kristo? Au nataka kuipoteza nafsi yako? Au nisihubiri ili kusudi isitumize? Tuchague. Sema yeyote atakayetaka kuisalimisha nafsi yake aipoteze kwa ajili ya Kristo. Uwe tayari kupoteza Jumamosi yako, peleka Injili. Uwe tayari kupoteza muda wako kujifunza neno la Mungu. Kusoma Biblia sio kazi rahisi hata kidogo. Ne? Biblia inasema katika Wakorinto wa pili, nitaishia hapa, kuwa tayari kuteketea. Wakorinto wa pili huu ndo mstari mmoja wapo mgumu kweli. Lakini nani anaweza kusema kwamba huyu jamaa bwana anahubiri vitu vigumu peke yake? Ndio tumevikuta kwenye, by the way, ukisoma ile mistari 46 tuliyosoma, niliwasomea pale. Na ninavyowafafanulia, nadhani ni rahisi ninavyofafanua kuliko kusoma ile mistari. Kipi ni rahisi kuelewa? Ni hii hapa, si ndio? Kwa sababu ndio kuhubiri, ni kufanya vitu vigumu viwe rahisi. Emu angalia matukio yaliyotokea kwenye ule mlango wa 29. Kule kutoa ng'ombe na mbuzi kama ulikuwa unao wakatoka ukawapeleka madhabahuni. Ni jambo jepesi. Haya, kuwachinja ni jambo jepesi. Kuchoma vitu vyao vyote ni jambo jepesi. Kuchukua mtu kampaka mafuta, ukampaka damu kwenye masikio na nini, ilikuwa jambo jepesi. Lakini ndivyo utumishi wa Mungu ulivyokuwa unafanyika. Ndipo utakaso ulipofanyika. Biblia inasema katika kitabu cha Korinto wa pili, mlango ule wa hapa ni pagumu kidogo, lakini ile neno kama hujakuwa kuweza kulipokea, lipokee tu kidogo, ulisubirishe, litakuja kukamilika siku fulani. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 12 ule mstari wa tusome wa 15 anasema hivi. Nami kwa furaha nyingi, mtu anafurahia sana. Nitatapanya tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu.
Huyo ndo mtumishi. Kama tukitaka kuwa watumishi tuwe tayari kuteketea, tuwe tayari kutapanya na kutapanywa. Huyu mtu ana lake sana huyu. Hana lake lililo jingi. Huo ndo utumishi. Biblia inasema katika hatutafungua pale katika Yohana 5:35. Yesu aliwaambia watu waliokuwa wanamsikiliza, walikuwa kama wanapinga pinga ile injili, wanampinga Yesu. Anasema alikuja Yohana kama shahidi, akasema mimi sijali ushuhuda wa Yohana, lakini kwa ajili yenu unawafaa na nini. Akasema Yohana Mbatizaji alikuwa ni taa iliyokuwa inang'aa na kuwaka. Kitu kinapowaka manake moto unakichoma. Hebu chukua kuni uziwashe uniambie kwamba zinatoa mwanga ndio, lakini je zinabaki? Zinateketea. Kweli Yohana Mbatizaji aliteketea kimsingi. Lakini katika watu ambao ni wakuu kuliko wote, wa kwanza ni yeye. Jamani, hata kama maneno ya Mungu labda hayana majibu ya moja kwa moja, hii angalia dunia inayokuzunguka tu. Angalia, soma tu, sikiliza taarifa ya habari, sikiliza vitu vinavyoendelea kwenye uso wa dunia. Utagundua kwamba Mungu ndiye neno la Mungu na kweli ya Mungu ndiyo hekima ya kweli. Hekima ya dunia, watu wataenda wasome sayansi, watengeneze magari, wafanye nini, wanatengeneza manyuki ya kuangamiza mpaka udongo unaungua. Wewe jiulize vitu vinavyoweza kuunguza na udongo na kuwa majivu. Hiyo sio hekima nzuri. Lakini ndio watu wanaoiona kama ni kubwa kuliko ya Mungu. Hem tuende katika hoja ya 4, si la mwisho. Bado kuna hoja nyingi. Bado kuna hoja ya 4 inasema tuwe tayari kutoa nafsi kwa ajili ya utumishi. Inafanana na ile nyingine. Imeungana, ni kama kuwa tayari kuteketea, lakini kuitoa nafsi hata kama sio kuiteketeza basi ibaki hai lakini ikiwa sio yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, ndio impendezayo Bwana. Tutoe miili yetu. Kuna hiyo tunasema kwamba tutoe miili yetu, tutoe macho yetu, tutoe vitu vyote vimtumikie Mungu. Na sio kazi ngumu sana na kuhakikishia. Sio ngumu kabisa. Sio kitu kigumu. Mungu anaweza akatuma kitu ambacho hakiwezekaniki hata kidogo. Mungu ni mwenye rehema, anatujua udhaifu. Unajua Mungu anajua udhaifu wetu kuliko jinsi tunavyojijua. Sisi tunafikiri ni wadhaifu ndio na nini lakini tunaweza weza. Mungu anajua kwamba hawa watu wadhaifu kabisa. Sehemu nyingine anasema ninyi bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Anajua udhaifu wetu lakini baada anatudai kufanya hicho kitu akijua kwamba atatuwezesha na tunaweza. Katika yeye tunaweza katika Kristo. Ndio sababu anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ule mstari wao usio na maana ni wa kujifichia tu na kujifurahisha. Tuwe tayari kutoa nafsi kwa ajili ya utumishi. Kutoa nafsi zetu. Leo hii watu wanataka yaani naomba nisiende katika mifano sitamaliza. Kwa sababu muda umesogea sana. Tusome mstari wa 20 kutoka Okay, nilikuwa nimesema kwamba kabla ya kwenda kwenye kipengele kinachofuata nitafanya nini? Nitaeleza sasa kilichokuwa kinaendelea. Tunaona kwamba Musa anaambiwa namna ya kuandaa Haruni na uzao wake wawe makuhani. Anawaambia kwamba wakija pale kwenye hema ya kukutania waoshwe, alafu watoe sadaka, zile sadaka ile damu itumike kutakasa madhabahu na kuwatakasa wao na kupakwa katika vidole na vya miguu na vya mikono, kwa maana kwamba Mungu anataka viungo vya mikono, anataka viungo vya miguu na masikio na viungo vingi vingine pia, lakini hajaanza na macho kimsingi. Na baada ya hapo anasema sasa katika kutumika kwao, katika kazi ya huu utumishi ukuhani, ndipo sasa mistari ya mwisho pale tutakuja kuona katika kufunga, ndipo sasa nitakuja nitakuwa Mungu wao, nitakuwa Mungu wenu, kwa sababu kuna njia yangu mimi Mungu wenu na ninyi ya kuhusiana, kuna utumishi. Ni sana mtu ambaye ili kusudi mtu alipo mshahara lazima afanye kazi. Mungu atupe baraka zake, kuna utumishi unatakiwa uendelee. Kwa hiyo tunaona kwamba ni habari hizo za kuandaa, nimeenda haraka sana katika hicho kipengele. Twende kwenye kipengele cha 4, anasema Kuwa tayari kutoa nafsi kwa ajili ya utumishi. Jamani, hii nafikiri niliongelea vile vile katika kipengele kilichopita, si ndio? Nina mistari mingi lakini kwa ajili ya muda ngoja niende kwenye kipengele kingine. Kipengele kingine kinachosema hoja ya tano inasema kula na kunywa mwili na damu ya Kristo. Kula na kunywa mwili na damu ya Kristo. Kula na kunywa mwili na damu ya Kristo sio ile meza ya Bwana. Ile bado ni taswira tulishaisema. Lakini na nime katika utangulizi niligusa. Hem, tuende katika mstari ule wa 32. Twende 32 pale. Kutoka 30 29:32 anasema hivi. Nayo itakuwa na twende pale. Anasema kutoka anasema na Haruni na wanawe wataila ile nyama ya kondoo. Nyama si ndo Biblia ilikuwa inatuambia kwamba ndo mwili wa Kristo. Na mikate iliyo katika kile kikapu hapo mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Kwamba hawa watu watatakaswa watafanya nini lakini watakula na nyama. Of course maana mojawapo ni kwamba tunapokuwa watumishi wa Mungu, Mungu anatulisha tushibe. Lakini Mungu mara nyingi hajali sana hivi vitu vya mwilini. Anakuwa na maana nyingi, anaweza kana maana ya rohoni, maana ya mwilini, maana ya mbinguni, maana ya duniani na nini. Maana kubwa hapa ni kula ni kula na kunywa mwili wa Yesu Kristo, kula na kunywa neno la Kristo, kuijua Biblia. Kuijua Biblia, kujua neno la Mungu. Leo hii na kuhakikishia ukitafuta wastani wa wahubiri tu unaweza kukuta mtu anahubiri ana miaka 10 kwenye kazi ya kuhubiri lakini hajasoma hata nusu ya Biblia. Ukimwambia kwamba labda ulishawahi kusoma labda kitabu labda cha Yeremia mlango wa kwanza mpaka wa 52, hajawahi. Na sio kupitia tu mara moja, hapana. Ni kusoma na kuirudia na kupata ule ufahamu kwa undani zaidi. Je, ulishawahi kusoma mwanzo mpaka milango yote 50? Hajawahi. Je, ulishasoma labda mambo ya Walawi mlango wa kwanza mpaka wa 27? Hajawahi. Hesabu 1 mpaka 34 hajawahi. Kumbukumbu la Torati 1 38 1 34 hajawahi. Actually hesabu ni 30 ni 36. Hajawahi. Zaburi zote 150 hajawahi. Yaani anaenda tu ananyofoa kitu kimoja kimoja. Mungu anatutaka tule tushibe lile neno. Na huhitaji hata kuambiwa na Mungu ili kusudi ufanye kitu lazima ukikamili wewe mwenyewe uwe vizuri nacho. Tusome sehemu moja tu kusudi tuelekee kufunga. Tusome Yohana, tusome tunaona kwamba Haruni na wanawe wa makuhani wanatakiwa wale nyumbani kwa Bwana, wale neno la Mungu. Na tusome Yohana 6:51, Biblia inasema hivi. Tunaelekea kufunga. Yohana 6, Yohana mlango wa 6. Mstari wa 51, Biblia inasemaje? Yohana mlango ule wa 6, sijui kwa nini nimechelewa kufika pale. Mstari wa 51 anasema hivi. Anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaona kwamba hakuwahi kumla Yesu Kristo. Walikuwa wanakula neno la Yesu Kristo. Anasema chakula changu ni hiki hapa. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba kula pale taswira yake ni kitu kinacholiwa kikubwa ni chakula, ni neno la Mungu. Yesu alimwambia akasema kwenye Yohana 4, akasema mwalimu kula chakula, akasema mimi chakula changu hamkijui. Wakasema sasa kuna mtu amekuleta, akasema mimi chakula changu ni kutenda mapenzi ya Baba. Ni kusoma neno la Mungu na kulielewa. Kwa tunaona kwamba mtu haendi kwenye utumishi. Ndio sababu leo Kristo amekuwa takataka. Na ni takataka kweli kweli kabisa. Hem, tumalizie tukiangalia makusudi sasa ya kufanya utumishi kwa Mungu. Tusome ule mstari wa Kutoka 29, tusome mstari kuanzia ule wa 43. Anasema nami nitakutana na wana wa Israeli hapo Na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wa Mungu. Yaani Mungu atakuja sasa. Tukisha kamilisha utumishi huu, Mungu anakuja. Ukimtumikia.